Mtazamaji wa Mnyasa Media, karibu sana kwenye channel yako ipendwa ya Mnyasa Media. Bila shaka niko unaniona hapa, niko na maharusi ambao wamefunga harusi siku ya leo. Harusi nzuri kweli kweli hapa jijini Arusha. Na imefana kweli kweli. Tukianza na bwana harusi. Bwana harusi, hongera sana.
Asante sana.
Hongera sana, na bila shaka leo ni siku yako ya kufurahi kweli kweli.
Kabisa, nimefurahi sana.
Mtu wa kwanza au kitu cha kwanza cha kutoa shukrani yako, yani mtu yupi ambaye unataka kumpa shukrani ya kwanza kabisa baada ya kukamilisha zoezi hili?
Kitu cha kwanza nitamshukuru Mungu kwa sababu amenifikisha siku ya leo na nimeweza kuhitimisha vizuri zaidi.
Hongera sana.
Ya, asante sana.
Bibi harusi, hongera sana, naona umependeza kweli kweli. Bila shaka ni kazi ya bwana harusi aliyefanya bidii kweli kweli kuhakikisha kwamba unapendeza kwa kiasi hicho.
Asante sana, nimefurahi.
Unajisikiaje? Watazamaji wengi sana umefuatilia mikoa yote kwa maana ya mikoa ya Tanzania inayozunguka jiji la Arusha na mbali kabisa na jiji la Arusha. Wao mna jambo gani la kuambia baada ya kuwatizama kwenye chaneli yetu ya Mnyasa Media moja kwa moja wakiwa wanafuatilia popote pale ilipo kwako? Tukianza na bwana harusi, una jambo gani la kuambia?
Jambo la kwanza nawaambia kwamba kwa mambo yote bila Mungu hayawezekani. Kitu cha kwanza ni Mungu, ndipo uweze kufanikiwa mambo mengine, maana Mungu ndiye anatufanya tuweze kufikia malengo zaidi. Kwa hivi kitu cha kwanza ni Mungu.
Kila kitu tunamkabidhi kwanza Mungu.
Ya, tunamkabidhi kwanza Mungu vyote,
Bibi harusi, kwa upande wako shukrani zako zinaenda kwa nani?
Namshukuru Mungu maana ndiye aliyetuwezesha kufikia siku ya leo.
Mungu ndio kila kitu.
Ndiyo, ndio.
Awali nilizungumza na wasimamizi wenu ambao walikuwa wanafanya zoezi zima la kuwasimamia siku ya leo. Wao pia wamesema Mungu ndo kwanza. Mungu, kwa nini Mungu? Kwa nini wote nyinyi mnasema Mungu, Mungu, Mungu kwa nini?
kwa sababu Mungu tunasema Mungu ni wa kwanza kwa sababu yeye ndiye aliyetuumba. Kwa hata pumzi tulionayo ni kwa uwezo wake. Kwa hivyo isingekuwa yeye tusingeweza kufika hata siku ya leo.
Ni kweli Mungu asingeweka mkono wake leo msingefika hapa?
Tusingefika kabisa.
Mna neno gani la kuambia wale ambao wanaogopa sana swala zima la kuoa? Yaani kuoa kwao wanaogopa kidogo. Naomba soge kidogo bwana harusi, yes, ili mtazamaji aweze kuona vizuri. Jambo gani ambalo unalisema kwa watazamaji wanaokutazama hapa na wao wanaogopa sana kuingia kwenye ndoa? Unawaambia neno gani?
Mimi nawasihi kwamba wasiogope, kila kitu kina mipango. Kwa hivi ni kujipanga. Yes.
Bibi harusi, neno gani unawaambia wale ambao wanaokwepa kwepa kuingia kwenye harusi?
Wasiogope, kila kitu amshirikishe Mungu.
E bwana, mtazamaji wa Mnyasa Media, bila shaka mwenyewe umesikia walichokisema hawa maharusi tukiwa hapa jijini Arusha nchini Tanzania. Tumekuja hapa kwa ajili yao ili kuwapa pongezi na kukuletea wewe hicho ambacho wameweza kukizungumza moja kwa moja. Bila shaka na mimi nimefurahi na mimi leo nimeonekana nikiwa na maharusi hapa moja kwa moja. Hongereni sana.
Asante sana, tunakushukuru.
Asante.
Tunawatakia maisha mema na baraka zote ambazo Mwenyezi Mungu ameziweka katikati ya maisha yenu.
Amina.
Amina.
Shukrani sana.
Asante.